Bana, sawa, naamini uko vizuri sana. Karibu pote pale ambako upo, hakikisha unaambatana nami sasa kwa kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV ili kupata taarifa zote mbalimbali za kimichezo, na imani yangu kubwa ni kwamba utaendelea kuzipokea popote pale ambako upo. Ikumbukwe Simba ni wawakilishi wa nchi kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na tayari wameshafahamu wapinzani wao wa awali ambao ni kutoka pale Nigeria, Plateau United. Sasa tayari mara baada ya kumaliza mchezo wao wa ligi watasafiri moja kwa moja kuelekea huko kwenda kuikabili Plateau United, ambako kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck anatarajia kukichuja kikosi chake kabla ya msimu wa sikukuu kuanza kwa michuano ya kimataifa dhidi ya Plateau United ya Nigeria, ambako asiye na kiwango hatakuwa na nafasi katika kikosi hicho. Hili ni panga linalokatiza kipindi hichi ambacho Simba inaelekea kwenye michuano hiyo muhimu kabisa kimataifa, na endapo kama watafanya vizuri huenda wakaweka record nyingine. Kumbuka msimu wao waliofanya vizuri ulikuwa ni wa 18-19 ambako walitinga hadi hatua ya robo finali ya michuano hiyo, lakini msimu wa 19 na 20 ulikuwa ni msimu mgumu kidogo kwa sababu hawakuweza kufurukuta, jambo pia linaloleta wasiwasi mkubwa kuelekea kwenye michuano hii na mchezo wa awali kabisa ambao kwa kiasi kikubwa wanatakiwa kuweza kufanya vizuri, mipango ikionekana kuwa vizuri, baadhi ya wachezaji waliokuwa wanakosekana hapo awali wakionekana kurejea, na imani kubwa ya kocha Sven Vandenbroeck ni kwamba wachezaji wengi watakuwepo kwenye mchezo huo, tofauti na mchezo dhidi ya Coastal Union. Sasa inaelezwa kwamba Simba inatarajia kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa katika ligi ya mabingwa barani Afrika kuvana na Plateau United ya Nigeria, ambako mchezo wa awali unatarajiwa kuchezwa kati ya Novemba 27 hadi 29, huku mchezo wa marudiano ukipangwa kuchezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya Disemba 4 hadi 6. Simba inashiriki michuano hiyo ya ligi ya mabingwa huku pia ikiwa na kumbukumbu ya kuondolewa hatua za awali mwaka jana 2019 na UD Songo ya Msumbiji, ambao nakumbuka ilikuwa ni suluhu ugenini, ikaja ikawa sare hapa nyumbani, na hivyo hali kwa upande wa timu ambayo ilikuwa ni mwenyeji Simba Sports Club, hali ikawa tete katika michuano hiyo. Awali kabisa wanaondolewa kunako michezo hiyo. Faida pekee walioipata ni kumpata mchezaji Luis Jose Miquissone, na sasa anaelekea kwenye mashindano hayo akiwa naye rasmi, na kwa kiasi kikubwa akiwa na wachezaji tofauti tofauti, wengine watakuwa na msaada gani? Ni macho na masikio. Lakini katibu wa Simba, namzungumzia Arnold Kashembe, amesema kuwa kocha Sven anasubiri kikosi hicho kikamilike ili aweze kufanya maandalizi yake kuelekea katika michuano hiyo ya kimataifa na ligi kwa ujumla. Kwa kiasi kikubwa ambacho yeye anakisubiri ni ukamilifu tu wa kikosi chake, kuona namna ya kukamilisha. Namnukuu anasema kocha Sven anasubiri wachezaji wote wakamilike kikosini, ndipo atakapoangalia ufiti wa kila mchezaji wake kwa ajili ya kujiandaa pia na michuano ya kimataifa na kuangalia wachezaji majeruhi na wale ambao hawapo fit, lengo likiwa ni kikosi kilicho imara zaidi kwenda kukutana na wapinzani wao ambao hawafahamu vizuri. Ndio kwa mara ya kwanza nakutana nao, nazungumzia Plateau United ambao na wenyewe pia ni mara yao ya pili kushiriki michuano hii ya kimataifa. Kwa Simba kuna namna ambavyo wamewazidi, na sisi kama taifa labda lazima tuwape support timu inayowakilisha kwa maana ya Simba kuelekea kwenye michuano hiyo, ambako mchakato wao kwa maana Kashembe anasema mchakato wetu wa upatikanaji wa visa ni upo katika hatua za mwisho, na wakati wowote tutakamilisha zoezi hilo ambalo tulianza mapema na kuondokana na usumbufu. Hayo ni baadhi ya maneno wakati anayazungumza na kuweka bayana kuhusiana na yaliyokuwa yameendelea. Kumbuka kulipatikana mapumziko ya FIFA hapa na baadhi pia ya wachezaji wakienda kuzitumikia timu zao za taifa, na hivyo kwa kiasi kikubwa baadhi yao ndo kwanza wanarejea wengine na kuangalia jinsi na namna ambavyo baadhi ya mambo yanaweza kuwa sehemu hiyo. Lakini pia kocha mkuu Sven Vandenbroeck anathibitisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji watakosekana kwenye mchezo wake wa ligi, lakini watapatikana kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Plateau United. Wachezaji ambao watakosekana ni pamoja na Chris Mugalu, Jonas Gerard Mkude, Luis Miquissone pamoja na Meddie Kagere ambao watakosekana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba mara baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Coastal Union watasafiri, maanake watakuwa Arusha kwa muda mfupi, na baada ya hapo watasafiri kuelekea Nigeria ambako Abuja, maanake watacheza mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri labda ya matokeo, kama watapata matokeo mazuri ama La. Yetu masikio na macho kuweza kushuhudia na kuweza kuona pia kwa kile ambacho kinachukua nafasi na kuwa sehemu mojawapo ya michuano hii ya kimataifa ambao wawakilishi wetu ni Simba Sports Club katika klabu bingwa barani Afrika, lakini kunako kombe la shirikisho ni Namungo kutoka pale Ruangwa Lindi, na imani kubwa kwetu ni kuipeleka kwao kwa maana ya kuweza kufanya vizuri. Lazima tuwape imani ya kutosha kuelekea kunako michuano hiyo ya kimataifa ambayo kwa kiasi kikubwa inawakabili ama inazikabili timu zetu za hapa nyumbani Tanzania. Mtazamo wako ni upi? Unaonaje kuelekea kwenye michuano hiyo? Je, tuko tayari ama kuna mahala unafikiri pangestahili kupata marekebisho zaidi? Kumbuka dirisha la usajili dogo linafunguliwa mwezi Disemba tarehe 15, na hivyo hata kama ni marekebisho yatasubiri tarehe hizo kuweza kukamilisha hilo jambo, ili baadhi ya mambo pia yaweze kwenda vizuri kadiri ambavyo mambo yamekaa. Ratiba ni kama nilivyokujuza na ni kama ambavyo imekaa kwa maana ya mwendelezo na kufahamu pia kwa kiasi kikubwa yapi yatakaendelea kuchukua nafasi katika anga la kimichezo, inawezekana hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Tusubiri kuweza kuona wakati tunawakilishwa na wakati ligi ikiendelea. Kumbukwe michezo iliyochezwa kabla ya michezo ya hii leo, walicheza Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya City. Ruvu Shooting wamefanikiwa kushinda kwa goli 3-0. Ingia kambani William Abraham pamoja na Full Zulu Maganga miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa katika kiwango kizuri. Lakini pia Dodoma Football kwa maana Dodoma Jiji dhidi ya Biashara United wanatoshana nguvu bao 1-1. Hamisi Mcha Ali, lakini pia Leni Kisu, magoli yote yakifungwa kwa penalty. Lakini pia Tanzania Prison dhidi ya Mtibwa Sugar, suluhu ya 0-0, wakiwa nyumbani Tanzania Prison wajelajela hawa ambao wamekuwa ni moto wa kuotea mbali wakiwa katika uwanja wao nyumbani pale Nelson Mandela. Kumbukwe Simba alishindwa kutoka pale, lakini yote kwa yote hali ndio hivyo na ligi inaendelea kama kawaida mara baada ya kupisha ratiba ya FIFA ambayo kwa kiasi kikubwa imeshakwisha kupita na ni mpaka wakati mwingine tena takapo kuwa kwenye kalenda hiyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi yanayofuata ni michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu Tanzania bara kuendelea. Kwa zile timu ambazo haziwakilishi ama hazipo kwenye michuano ya kimataifa zitaendelea ligi kuu hapa nyumbani, wakati wa Simba pamoja na Namungo wenyewe wakienda sasa kutuwakilisha na kuanza katika hatua za awali kabisa. Kila laheri kwa timu hizo, kila laheri kwa michuano hiyo ya kimataifa. Kocha Sven Vandenbroeck kwa upande wa Simba na kibarua kizito kweli kweli, na ikumbukwe huu ndo mchezo wake ama mchuano wake wa kwanza kimataifa, hivyo anataka kutumia mbinu mbadala kuweza kuona namna gani ya kujilinda na kupata matokeo pale ambako inastahili kuweza kufanya hivyo. Kumbuka anakutana na wapinzani ambao hawajawahi kukutana nao, na hivyo huwezi kufahamu mbinu atakazoingia nao kwenye mchezo, na hivyo anatakiwa kuweza kutumia akili ya ziada, mbinu za ziada kuweza kuona namna gani ya kuweza kupambana na wapinzani wao Plateau United pale Nigeria. Simba ndo mabingwa tetezi hapa nyumbani Tanzania, na nafasi ya kuwakilisha kunako klabu bingwa barani Afrika wanaipata mara baada ya kuwa ndio waliokuwa mabingwa ya msimu uliopita wa 19 na 20. Tuko kwenye msimu wa 20 21 kwa kiasi kikubwa ukiangalia namna na jinsi ambavyo baadhi ya mambo yanakwenda na baadhi ya michakato pia namna ambavyo imekuwa ikifanyika kuweza kuhakikisha kwamba kila lililo jema linafanyika kwa maana linakamilika, ndivyo ambavyo baadhi ya michakato imeendelea kufanya kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yamekaa. Kumbuka msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kabla michezo hii leo, Azam anaongoza ikiwa na alama 25, Young Africans wanafuatia ikiwa na alama 20, Simba kwa nafasi ya tatu ikiwa na alama 20, Yanga wana alama 24 kwa nafasi ya pili. Nafasi ya tatu ni Simba wenye alama 20. Ruvu Shooting nafasi ya 4 alama 19, Biashara United nafasi ya 5 alama 18, Tanzania Prison nafasi ya 6 ikiwa na alama 16, lakini nafasi ya saba ni KMC wakiwa na alama 15, lakini pia nafasi 4 za mwisho ni Mwadui anashika nafasi ya 15 akiwa na alama 10, lakini nafasi ya 16 yuko Kagera Sugar mwenye alama 8, nafasi ya 17 ni Mbeya City mwenye alama 7, Ihefu anaburuza mkia akiwa na alama 5, ambaye anakutana yeye anakutana kwenye mchezo wake dhidi ya Police katika uwanja wa Chamazi.